E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na story ambayo nimetoka kuletea ya ABBYCHAMS kuweza kumchana Paula kwamba bwana, baada ya kuulizwa na mashabiki zake kwamba jamani, do you hate Paula, unamchukia Paula? Lakini ABBYCHAMS bwana akawa amezungumza kwamba yeye amchukii Paula, lakini na hataweza kumchukia mtu ambaye hajulikani hata anafanya kazi gani. Kazi yake ni kudeti na wanaume mbalimbali ili aweze kutrend mitandaoni.
Went right into it. Okay. So, no. Mimi siwezi kumchukia mtu. Siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume.
So hivyo ndivyo ambavyo ABBYCHAMS bwana aliweza kujibu kuhusiana na Paula. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba pameanza kuchangamka. Akaja akasema kwamba na ukimjibu vibaya Mange Kimambi ananunua ugomvi. Unaona bwana kwamba Paula akimjibu tu vibaya ABBYCHAMS basi Mange Kimambi ananunua ugomvi. Akaja akasema huyu hatakiwi kujibiwa vibaya kwa sababu kwamba kwani huyu dada Kiswahili akijui vizuri. Akaja akasema pia kwamba hapo unajifanya hujui Kiswahili ili uonekane mzungu, huna lolote. Anasema Paula unamchukia ila huwezi sema hadharani. Akaja akasema pia kwamba unateseka ukiwa wapi. Akaja akasema kwamba pumbavu kabisa, unaongeaje hivyo kama una kansa ya koo, stupid. Akaja akasema kwamba kanajikuta sijui ni kanani haka. Anasema kwamba kiki hazipatikani kizembe. Anasema Paula tayari sivyo ameshatulia, amtoe kwenye kimdomo chake. Akaja akasema namsubiri Juma Lokole amtetee Paula. Huyu akaja akasema halafu kuna Mange Kimambi dada wa taifa mamake ABBYCHAMS. Anasema kwamba hapa itatokea vita kubwa mno. Kasa kwamba ila hii soon inaenda kuwa vita Juma Lokole na Mange. Kwa sababu kwamba Paula ka watu kalivyokuwa hakajui kuongea, kakiulizwa katasema Abigail Chams ndo nani jamani? Ndo namsikia sasa hivi unavyomtaja, labda nikagugo nimjue. Sasa kwamba huku kakicheka kwa tabasamu lake lenye meno yaliyopigwa mswaki yakapigika. Yakaja akasema kwamba huyu mwimba kwaya akatunge nyimbo ili aweze kutrend, sio kutumia kiki. Yakaja akasema kwamba hakawezagi kununa ila kanatuliaga tu, kanajibu kwa chini chini. Yakaja akasema tikiti ameanza kudondoka. Yakaja akasema mfano mzuri wa sentesi hapa inabidi upewe scholarship uende na Mason bure. Yakaja akasema pia kwamba hajui kazi yake ni nini, mbona alianza vizuri. ABBYCHAMS akafafanua zaidi mwishoni. Yakaja akasema kwamba acha ujinga, Paula analo duka la kwake bwana. Yakaja akasema mwache tuone dharau zake zitamfikisha wapi. Kwa sababu kwamba kaone na macho yake shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba pumbavu kakae kwa kutulia, kasimtumie Paula kutrendi. Anasema kwamba cause since last year hakasikiki sure. Yakaja akasema na ukijifanya unamsema vibaya ABBYCHAMS au unakutana na kichambo cha Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba yani upande wa pili ukae kimya tu. Kwa sababu kwamba alafu alikuwa ameanza mwishoni, kwamba alikuwa ameanza vizuri lakini mwishoni karibu. Kwa sababu kwamba daha, anasema kwamba ABBYCHAMS siku hizi kanajiona sana jamani. Yakaja akasema sijui kikitokea Grammy katu sijui maana gani wewe. Yakaja akasema kwamba sana tu anasema kwamba kisa Mange Kimambi yuko upande wake. Yakaja akasema hiyo kudeti wanaume ndo kazi yao sasa. Yakaja akasema hiyo ndo inaitwa utajua ujui. Kwa sababu kwamba kwenda huko ningelikuwa karibu yako ningelikupiga bonge la mkofi. Yakaja akasema kwani Rayvanny anasemaje jamani? Maana amewakaza wote hawa. Kwa sababu kwamba pole ABBYCHAMS sio funua funua kama ambavyo namuona.
Hey y'all, so today I wanted us to have a little bit of fun. Unajua kila siku ninafanya interviews na media tofauti tofauti, lakini sijawahi kuwauliza charmers wangu kuniuliza maswali. Sijawahi kuwapa nafasi yani kuniuliza ni nini kuhusu mimi ambayo ungependa kujua au ungependa kuniuliza. So today I want you guys to interview me, okay? Anything you want to ask me, anything you want to know for 30 minutes. Kwa dakika 30 tu, nitaweka kitu hapa ili mniulize. Yani nyie ndio mapresenter wa leo. Nyie ndiye mnani interview mimi. So, please, can it not be too crazy? Like, I'm gonna hope that you guys actually do better than presenters and ask me things that are like not too extreme. But let's have fun, guys. Let's go. Okay, I'm gonna start by answering this question because I love food. I'm a foodie. Okay. My favorite food is chapati. Chapati. Chapati, fam. I can have it for breakfast, lunch, dinner, dessert, and everything in between. I love it. Good question. Abigail Chams. Abigail Chams is just an East African girl who is obsessed and crazy about music. To put it in a nutshell. She's bubbly, energetic. It's so weird to talk about myself in like the third person, but she is just the average girl that is following her dreams. She's a sister, a daughter. Sorry guys, I had to head out, but I wasn't done answering the previous question because I forgot to say that Abigail, Abby Chams, is gonna be the first Tanzanian to bring back home a Grammy. Amen, hallelujah, period. Damn, y'all really went right into it, huh? Okay, so no. Mimi siwezi kumchukia mtu, siwezi kumchukia mwanamke wenzangu, siwezi kumchukia mtu yoyote ambayo ameumbwa na Mungu. To be honest, I can never hate anybody. Lakini nimejibu tu hii swali kwa sababu nimewaahidi kwamba nitajibu maswali yote, lakini ningependa mniulize maswali kuhusu kazi yangu, kwa sababu mimi sioni muhimu kuongelea watu ambayo hata hatujui kazi zao ni nini, ila tu kutrend kwa sababu ya kudate wanaume. The number one thing on my bucket list, the list is very long, but the number one thing would definitely be swimming with sharks. Kuogelea na papa. Nina miaka 20. Big 20. No, I am Tanzanian. Mimi ni Mtanzania. There has been an ongoing debate about whether I'm Kenyan, whether I'm Tanzanian. I am Tanzanian. Mimi ni Mtanzania. Okay, I really hope I don't ever get this question again because I'll be getting it every day.
Na Paula.